Thank you guys, thank you guys. Keep on joining, keep on joining Aki. Asanteni sana wenye wanaingia sai. Actually, nataka mfikie watu 500 so that I can show you the products that I have. Juu nakwambia leo nimeamka 6:30. Yes, nimeamka 6:30 alafu nikaenda soko, nikanunua vitu fresh fresh. Yeah, so nakwambia niko na vitu mzuri mzuri. So can you share the stream with your friend at least mkam watch. Mkifika watu 500 ndio naonyesha hizo product. Na by the way, hapo kwa likes hatuendi poa Aki. Juu how comes mna watch watu 400 na likes ni less hivi? Aki hapana, hizo likes zimekonda. Hizo likes zimekonda. Aki nonesheni hiyo like button Aki. Aki inone, inone. By the way, hata jana mlifanya the same thing nikianza live. Likes zilikuwa kidogo. But the moment nilionyesha avocado. Nilionyesha avocado watu mka like. So what does that tell me? It tells me that mnapenda avocado kunishinda. Mnapenda avocado kunishinda. Mbona vile nilionyesha avocado ndio likes ziliongezeka? So tufanyeni hivi eh? Tufanyeni hivi eh? Nataka mlike sai before nionyeshe hizo avocado. Nataka like zangu na avocados zikuwe kando. So can you tap tap the screen? Like, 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 like hapo haraka haraka, tap tap that screen. Okay, acha nisome comment mbili tatu. Naona Esi Wadando anasema Vero, you look beautiful. I know. Okay, so thank you. Okay, but unajua, you know what? Eh? Haujaona nyanya zangu. Haujaona nyanya zenye niko nazo, nakwambia niko na nyanya zingine zinakaa poa. Ebu, uni mtu anajiita ati mtaro ya State House. Okay, aki mko na jina fulani ati mtaro ya State House. Okay, mtaro ya State House anauliza ati Vero, do you do delivery? Okay, nafanyanga delivery, that is kama utakatakatia sukuma, naweza ukatakatia alafu nikulete kwako. But I don't like doing deliveries. Me wanna prefer kama unataka ukatakatia sukuma, you better just come kwa soko yangu ni ukatakatie alafu uende zako. Sipendangi kufanya delivery. Okay, kuna mtu anauliza Vero, mbona upendi kufanya delivery na venye iko na do? Okay, najua iko na do, but sipendi kufanya delivery because most of the time nikifanya delivery huwa najipata kwa shida. Like there is this day, okay, acha niwapige story, story, story. Before nipige story, naonesha hiyo love button. Hebu inaoneshwe kwanza juu imekonda bado. Keep on liking. So, ndio hii story. So, there is this day yenye nimekaa hapa kwa soko yangu, alafu a guy just called me, akaniambia nimkatakatie sukuma, alafu nimpelekee kwake. So I did so, nikakatakata sukuma, alafu nikampelekea kwake.
Oh, tsinyanga tsiwere senjele khabulosi. Tsinyanga tsiwere senjele khabulosi. Tsinyanga tsiwere khutsibosi khu Yesu. Ni nani?
Sukuma.
Maana nikujie saa hizi. Tsinyanga tsiwere senjele khabulosi.
Habari yako?
Ah, mzuri sana.
Wewe ndio umeorder sukuma?
Ya, ni mimi.
Ah, okay, nimekuletea ndio hizi hapa sukuma zako. Na kuomba hizi staircase za huku zinachokesha mtu.
Akipole kwa uchovu, next time utapata lift.
Okay, sasa basi sina shida.
Alafu letengi mtu mboga, alafu nampikia.
Okay, naweza kupikia but it's going to attract extra charges.
Okay, haina shida, ingia unipikie, mimi nitakulipa.
Okay, sasa basi, but before niingie I must put some few rules across.
Rules gani hizo?
Aya, lazima ni put some few rules. Rule number 1, nikiingia ndani ya nyumba before nianze kupika, you must pay me before I start cooking. Juu unaweza pika alafu ongeza chakula useme ati hutaki kukula juu hazionji venye unataka, ukatae kunilipa. Rule number 2, nikiwa ndani ya nyumba nikipika, the door must be wide open, especially ukiwa ndani ya nyumba. I cook, I go.
Aina no mweneze, ingia unipikie, mimi nikimalizanga kupasi nguo zangu. Karibu. Na uko mrembo.
Rule number 3, no compliments. Sitaki kufall into temptation.
Ni sawa sawa.
I know I'm beautiful, so keep the compliment to yourself.
Ya, ni sawa.
Thank you.
Sijaona mama mboga kiburi.
Mi si mama mboga, mi ni slay queen wa mboga.
Okay, slay queen.
Ya ndio huyo hapo hivyo.
Hata vyombo hujaosha hapa, lazima uongeze pesa.
Ya, tutajua tu kishamaliza.
So guys, after nimeingia kwa nyumba ya the guy, aliniambia niwache aende nyama. So mi nikachana naye aende nyama because yeye ndiye anajua kwa plug mwenye anatuanga hizo nyama. So mi nikabaki ndani ya nyumba nikatakata kitunguu na tunyanya. After nimemaliza, the guy had not come back. So nikaona sidoka idle ndani ya nyumba, wacha nipigie huyu jamaa pasi. Usifikirie vibaya. Ni vile tu sikuwa nataka idle. So nikajiambia wacha nimpigie pasi, ndiye akirudi mi nimpikie as anaendelea kupiga pasi. So mi na kierere yangu nikachukua hiyo pasi, nikaanza kupiga nguo zake pasi. Ha! Ghafla bin vu. Punde si punde, kuku si kuku, kashui si ng'ombe. Do you know what happened? Girlfriend yo mse akaingia ndani ya nyumba akiwa na beshte yake.
Finally tumekipata. So you know kisichana kile nasikia fununu ati kinakujanga kwa chali yangu eh?
Nani?
Ehe wewe.
Wewe, mimi nilikuwa nimemletea sukuma sawa sawa.
Oh, so ulikuwa umemletea sukuma kama nani?
Okay, mimi nakuanga na kibanda, mimi ni plug wa sukuma. Na alikuwa ameorder sukuma, so nikamletea kwa nyumba yake.
Okay. So kama kuleta sukuma, alafu kama kupiga pasi eh? Hey, msichana.
Rispa, hiki kisichana ni kutupima kinatupima.
Mbaya.
Hakuna kuwapima na wapima. There's nothing that is going on between me and your boyfriend. Sawa sawa? Mimi hakuna vile naweza date mtu anaishi kwa bed sitter, siwezi siwezi date mtu anaishi kwa bed sitter. I can't. Kasi bungalow X.
If ulikuwa unamletea sukuma, mbona basi unapiga nguo zake pasi? Ha?
Stacy, hapana. Hakuna haja kumuuliza maswali mengi. Tushamshika. Acha sasa tukuonyeshe adabu wewe. Itakuwa funzo kwako na wasichana wengine wanachukua kama boyfriend za watu.
Kazi ni kuiba mabwana ya watu.
Hapa niacheni.
Lala hapa wewe.
Niacheni.
Besti, mshike, mshike, mshike.
Saidi nini guy, why ladies niachilieni.
Mshikilie vizuri.
Ladies, you are what are you?
Shut up.
Guys, lakini nawaambia sijawahi sikia uchungu kama hiyo after nimechomwa na hiyo pasi kwa mgongo. Yani it was so painful. Kai, nduru nilipiga hata ya maternity haifiki. Yani niliscream na sikuwa nimekula ice cream. It was so pain. Okay, sawa. Sasa I don't want to remember, wacheni niachie hapo. I hope sahi umeelewa mbona sipendangi kufanya delivery. Sawa sawa. Goja. Tumefika watu 600. Kai, the whole world is watching me. Oh my gosh. Acheni sasa niuoneshe product. Wewe usitoke hiyo live. Okay, sawa sasa. Sasa kuna niko na Mr. Avocado kama unataka over. Na niko na pia tunyanya, tomatoes, na pia niko na carrots. So kama unaitwa Caro, ndia wenzako, ndia relative wako. Na pia niko na nini ingine? Niko na pia cabbage. Wenye mko na vichwa kubwa, ndia wenzenyu hapa hivi. Kuna ki cabbage na pia kuna nini? Kuna pia niko na pia mboga ya kienyeji. So kama unaitwa Shiko, Wangechi, Nancy, Yvonne, unafaa kula mboga ya kienyeji. Do you know why? How comes you don't know? Si unafaa uongeze ukienyeji kwa mwili yako. Wewe Shiko, tabia bad. Sawa sawa. So make an order, make an order. Soko yangu inapatikana Nyoka Nyoka Road, street number CBD KBB. Hiyo ndio tagline ya street yetu. So pass by Aki, at least muni promote tafadhali Aki please. Pass by muni promote. Kuna carrots, kuna kafishi. Kwani kasoko kana vitu. Kai. Na pia mi niko bado sijaolewa, I'm still single, I'm still in the market. Kwani live ni ya. So tafadhali please kameni muni promote.
Kuna dakika 8. Dakika 8 uachilie bro yangu. Or else.
SP, if we don't catch Spider today, I don't think we are going to get a close opportunity like this.
I will do my own investigation.
Saizi, we don't have time.
But mkubwa, Kadusko bado ako kwa ground and he's trying to trace out where they could have escaped to.
Guy, unampiga risasi na mwiko.
Polisi wako hapa juu. Polisi wako hapa juu. Tuishie bwana.
Kanambo, chukua mahali teke teke.
Wewe, mkono juu. Sema mkono juu. Na wewe.
Tenje iko wapi? Na sitajirudia, simu iko wapi? Kanambo. Changamka.
Iko kwangu, iko kwangu, iko kwangu. Hii simu unaweza acha kwa nyumba ubebe apps peke yake.
Itabidi tufanye venye wanataka ndio tuokoe maisha ya mama na mtoto wake.
Kesho mtaenda Nairobi. Mtaenda na jamaa wangu mmoja. Mwende mchukue hiyo tenje. Lakini ukijifanya mjanja ati unadai kuhepa, achiki umori wako nampiga risasi ya mapua, sawa?
Ona ndugu yangu, ungeacha mimi niende Nairobi nikijaribu kutoroka, unipige hiyo risasi ya mapua because I'm already a poor man, I have nothing to do in this world. Aki guys, wacheni hizo. Hapana guys, no, you cannot do this. Mnabaginaje avocado kusema ukweli? Hapana, nimewambia tu vizuri, mnaweza bargain everything else lakini si avocado. Juu hata hiyo bei yenye mnabargain avocado hai make sense. Mnasemaje niuzie avocado 6 20 bob na nawaambia avocado moja ni 30 bob kusema ukweli. Mbona mna downgrade over? Hiyo ni ukosea avocado ya heshima. Avocado niko na mbegu alafu hapana. Hapana. Guys, let us be serious tafadhali please. Kama unajua yuko serious tafadhali please don't try to join my live aki. Nataka watu serious peke yake. Sawa sawa. Kevo wa Juja, shame on you. Unasemaje nikuzie avocado moja na nikuongeze cabbage? Ati avocado moja kobo? Hapana. Kevo wa Juja, can you get out of my live session? Toka kwa live yangu Kevo wa Juja. Hata umefanya simu yangu ishe moto. So guys, I think I'm going to end this live. Tutapatana saa 10 ndio nitaingia live tena. So please, nikiingia live, I only need serious customers. Tafadhali, kama unajua hayuko serious, don't try kuingia live yangu please. Sawa sawa. Anyway, mmenifurahisha. Asanteni kwa wenye mmenimotivate. Thank you very much. I love you guys. Mwah. Soko yangu inakuanga hapa Nyoka Nyoka Road. In case you need anything, you can just stop by. Sawa sawa. Na pia mimi nitoe soko, mnaweza ninunua. Sina mtu. Bye. Cheers. Kwani nini mbaya? Mbona mmekunja kunja uso ka ndimu?
Usikile package umepeana ikuwa na mali.
Ai. Haikuwa na mali kiaje na mimi mwenyewe ndo niliweka mali hapo ndani.
Wewe acha kutupima. Unajua tungekuwa tumepata hiyo mali hapo ndani hatungekuwa hapa.
Ai. Simi mko serious hamkupata mali hapo ndani? Si mimi mwenyewe ndo niliweka mali hapo ndani. How comes hamkupata? Yale umetenda Baba, yote ni makuu. Na, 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 na. Kwa upendo yale umetenda Baba, yote ni kweli. Ta la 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 la. Kwa upendo yale umetenda Baba, yote ni kweli. La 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 la. Kwa upendo yale umetenda Baba, yote ni kweli. Ya na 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 la. Kwa uwezo yale umetenda Baba.
Ah, habari yako Vero?
Mzuri sana Mama Kevo.
Okay, I hope hizo si za mtu.
Hizi unfortunately ni za customer na anaweza kuja anytime from now.
Ah, ni sawa basi, wewe nikatakatie za 8 eh?
Ozaite Bob. Hey, na leo umepunguza tunabebanga za 200.
Ah, ni sawa, wewe nikatie za 8 zitatosha.
Okay, sawa sawa basi.
Haya.
Okay. Na Mama Kevo, usikawia sana juu ni kuanza kutoka.
Ah, ni sawa, natoka kwa duka na
Okay, sawa sawa. Yale umetenda Baba, yote ni kweli. Ta-la-la-la-la-la-la-la. Kwa upendo uliyoyatenda kwangu ni mengi. Umefanya ili, umefanya lile. Baba nina Mwas, Mwas, hebu simama hapo. Hey, yani unatembea kama umeficha hii uso yako ndio nisikuone, si ndio?
Hapana Vero.
Hapana nyanyota, una adabu kusema hapana, nimekuona vizuri kwa umeficha uso wako. Hebu nipatie pesa zangu.
Bado mshahara haijaingia Vero.
Nipatie pesa zangu, niambia nipatie pesa leo.
Vero aki sahi sina pesa.
Mwasi, nipatie pesa zangu, acha kunichezea.
Vero, aki Vero sahi sina pesa.
Hebu nipatie pesa zangu ama nikupige.
Sina pesa Vero.
Vero, tulia, ni nini?
Hapana Mama Kevo. Uanze na kilangu ni kama nimekuwa hapa boli ya rugby. Imagine aliniambia ati atanipatia pesa zangu leo, alafu ananiambia ati hana pesa, hana do.
Ah, we na we ulipe deni ya wenyewe.
Kosa hii sina pesa. Nimemwambia ndamlipa Friday.
Ah, Vero, mpatie hadi Friday, asipokulipa wewe fanya kitu unataka. Aki uiye Vero, please. Vero. Vero.
Hii kiatu yako nitakurudisha ukinipatia pesa zangu. Uangalie.
Vero.
Vero surely sasa unataka nitembee na kiatu moja.
Aya.
Nimekwambia ndakulipa pesa zako.
Tembea na kichwa.
Hey, Vero.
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 Na acha nikwambie, ukiendelea kusimama hapo nitakuja nikutoe nguo zako zote utembee ukiwa uchi.
Aki tafadhali jaribu kuongea na yeye.
Wa, mi nimekutetea kivenye naweza.
Sawa.
Oye. Aki Vero, hivyo umefanya hujafanya poa.
Mama Kevo, hautanifunza vile nitadili na customer wangu, nasikia?
Pole, sijasema kwa ubaya.
Ashika sukuma zako uende.
Haya, asante na ukuwe na wakati mwema.
Nyanya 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 nyanya. Kwenda huko. Shinda hapa ukinifunza vile nitafanya kazi yangu. Hii kazi ni yangu. Nimekumbuka. Ile package yenye nilikuwa nimeweka mali, niliconfuse nikapatia madam fulani nikidhani ni yenye nilikuwa nimpatie.
Vero, unawezaje confuse kitu kama hiyo surely?
I guess ni juu nilikuwa nimejam, kuna kijama kilipita hapa kikanikasirisha, I guess ndio maana.
Hapo hapo usha blunder. Hiyo nayo usha blunder.
Unajua nataka kufikiria kenye huyu madam anaweza fanya akipata mihadarati ndani ya sukuma.
Noma.
Bobby.
Rada.
Si wale ni makara wa Makali Police Station.
Walai ni wao.
Najua ile sura.
Kwanza ule mama ndio nilipatia package yenye kona mali.
Bobby Branda, Bobby.
Kai, kwani mnaniacha? Wait for me guys. Niko chini. Mbona unanishika? Why are you holding me?
Mama! Wait! Wait, jana!
Mimi sijafanya kitu, let me go.
Tatulia. Kama hakuna kitu umefanya, mbona unakimbia?
Simi ninakimbiza wale, imagine wamekuja kwa soko yangu wakakula mandizi alafu wakatoroka.
Tulia hapa. Kama
Akini koinos. Mama Kevo.
Madam, huyu ndiye aliyekuwekea mihadarati kwa sukuma.
Ni yeye.
Hapana.
Nyamaza. Woman, you're under arrest kwa makosa ya kuficha bangi ndani ya sukuma.
Hapa afande aki, I swear.
I don't do drugs. Mimi nimeokoka. I am born again. Actually nilizaliwa jana. Jana ndo nilifungua pampasi yangu ya kwanza. Mimi nimeokoka, I'm born again. Hata naweza sema 1 Corinthians chapter 16 nasema Jesus wept. Nimeokoka haki.
Hayo mambo yote umesema nimesikia, utasema police station.
Hapana, sikizeni afande.
Twende.
Ona mama Kevo, sikiza hapa. Nimeshikwa lakini ujue tena ndani nitaachiliwa, nitakuja nifanye revenge.
Ah, mpeleke.
Ndio maana uliwachwa. Mama Moshene mjinga. Ndio maana uliachwa. Ona afande, afande.
Wewe.
Tunaweza ongea haki.
Tunaongea nini hiyo mambo utasemea kwa station?
Shetani wewe. Ndio maana uliachwa na Bwana.
Wewe, semea kotini.
Afande akiona nitabaia bajia.
Wewe. Jiani wewe.
Nitabaia cabbage. Aki mimi ni baby girl.
Wewe. Baby girl, wewe.
Mimi ni baby girl.
Twende.
Aki handle me with care.
Wewe. Wewe unakulanga gogo.
Mama yangu, mama.
Songa huku.
Hello guys, how was the show? Show imekuwa fiti, kama imekuwa fiti gonga like. Anyway, nimekuwa nikiwaambia go and watch the Twist of Justice on our website. Alafu watu wengine wanadhani show si kali. Show ni kali. So today I just want to speak with some few mafans kadhaa so that you can hear from them when you wamewatch kwa website venye show iko. Number one. Sasa
Poa.
unaitwa?
Naitwa Rika.
Unaitwa Rika. Na mko na mchezo, unaitwa Rika.
Yeah, funny.
Okay, umewatch Twist of Justice?
Eh.
Iko aje?
The movie is nice. It has good things. It's funny. It's interesting. Watch it with some snacks because you're gonna get bored soon.
Umesikia? Watch it with some snacks. Juu kama utawatch na snacks utaboeka very soon. Aha, alafu sasa
My name is Super B.
umewatch Twist of Justice?
Yes, it's the best, and you can watch it from Kadusko. He made that movie, and don't forget to have some snacks, some juice, anything, so it can keep you, you can have full stomach.
Hey, umesikia hapa itabidi hata nimeenda level yao juu ninachoka. So ladies and gentlemen, hapa tuko na Junior Comedian. So Junior, have you watched the Twist of Justice?
Yes, it is good.
How is the movie? Unaambiaje mafans wenye hawaja visit website yetu na wakawatch?
Hey, and then you meet your website.
Endeni kwa website, aha.
Na watch your video inabamba. Na uzime light ndio usiboeke, na pia ukuwe na masnacks.
Na utafute pia tu snacks. So ladies and gentlemen, ni hayo tu. So kama hauja watch Twist of Justice, tafadhali show inapatikana pale www.kaduscotv.com. Enda pale hivyo, open your browser, type www.kaduscotv.com, and in case you face any challenge, kuna namba ya WhatsApp hapa hivi. Contact us via WhatsApp, alafu tutakusaidia in case you have any challenge while logging in ama pia kusign out ama kufanya kitu yote. So enjoy the show manzejo. Wewe show acha ikubambe. If you don't watch that show, you are really missing a lot. Bye bye.